Safi dada.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko nalia ndugu yangu nakuona.
Ndugu yangu gani bana? Matokeo leo hajanifurahisha kabisa. Hajanifurahisha hata kidogo.
Dakika 90 zilikuwaje?
Dakika 90 ni kwangu zilikuwa hazina ubora wote kwa sababu wachezaji wote walikuwa wanacheza kama vile wametoka guest yani, hawajitumi. Hawajitumi kiukweli. Kingine kilichoniuzi zaidi ni Msonda. Msonda mpira aliocheza leo haujanipendeza hata kidogo.
Kafanyaje?
First 11 leo alipaswa Chama angekuwepo au Pacome. Yani matokeo leo yameniumiza kiukweli.
Kwa nini ambacho kimechangia labda nyie mkapoteza?
Kilichochangia zaidi nahisi ni kuingia kwenye mfumo wa MC Alger. Kwamba jamaa wanapoteza game, wanapoteza game plan yetu, wanapoteza za dakika, ndio kilichotufanya tukubali matokeo.
Nyie mkakubali.
Tujipange.
Performance leo ilikuwa mbaya kwa wachezaji wenu.
Kwa performance ya leo ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya mbaya.
Sasa itakuwaje? Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Kahama.
Kahama.
Ndio.
Wewe umesafiri kuja mpaka Dar.
Nimesafiri kutoka Kahama kuja mpaka Dar kuifuata mechi ya leo. Na leo ndio imetoka kunikaanga nauli zangu hivi hivi. Wachezaji wacheze kwa kujituma, jui kama watu tunachoma nauli zetu, tunatumia gharama zetu. Kiukweli nimeumia sana.
Haukutegemea kabisa kama mtaondoshwa leo.
Sikutegemea hata kidogo. Yaani mimi nijua moja kwa moja 100% tutakuwa kupata ushindi kwa vyovyote vile. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja imeshindikana. Au nje ya uwanja inamaanisha nini?
Nje ya uwanja maana kwamba viongozi wenyewe wajipange kwa namna gani tunaweza kupata matokeo.
Waarabu wamewakaanga.
Wametukaanga.
Mmekubali
Tumekubali. Kwa sababu tumeingia kwenye mfumo wao, watu wanapoteza muda, wanachelewesha mpira. Ndio hivyo tumeingia kwenye mfumo wao.
na mlitamba.
Tulitamba sana. Tulitamba lazima tufunge.
Sasa hivi unajuta.
Sasa hivi tunajuta. Tunajuta sana.
Na kuna mtu labda umewekeana ahadi kwa sababu ndio zenu mashabiki.
Kwenye ahadi kweli sikuhusika kwenyewe. Kwenye ahadi sio mambo yangu kutoa ahadi.
Sio mambo yako. Umekubali tu umefungwa, umepoteza, unarudi nyumbani.
Nimekubali tumefungwa, tumepoteza, basi ni kurudi nyumbani tujipange kwa mwaka ujao.
Safari ya kurudi kama lini sasa?
Safari kurudi kama nahisi hapana. Nitatulia kama siku mbili.
Alafu ndio unaondoka. Na huko umefikia wapi?
Nipunguze pressure kwanza. Nifikia Kimara.
Kimara.
Kimara mwisho ndio.
Kutoka hapo kwenda Kimara ni mbali.
Ni mbali hata hivyo sasa inabidi tu hamna namna, tumemizwa na matokeo hivyo hivyo nitafika tu. Iwe kwa miguu iwe kwa daladala nitafika tu.
Na wewe utaenda kwa nini sasa? Hata kwa daladala au unatembea?
Hapana, nitaenda hata kwa bodaboda ili niwahi kwa sababu kwa daladala hizo zitakuwa makelele tu. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.